Ala.
Ni nini?
Ulikuwa na buy lollipop?
Si ndio? Kuna shida? Siwezi kula sweet.
Unajua lollipop inamaanisha nini spiritually?
Inamaanisha? Si ni sweet?
Ama acha tu twende.
Ah, wewe niambie, si ni sweet? Si ni sweet?
Hizi si ya kawaida.
Inamaanisha?
Alafu unaona ni red.
Eh?
Red inamaanisha damu. Red inamaanisha Lucifer. So ukilamba unalamba Lucifer.
Eh.
Sasa shida ni haujui unamlamba wapi. Usiwahi, usiwahi, usiwahi. Ah, Leon.
Eh.
Nini kila nini?
Ni inzi, ni inzi. Sijui ananifuata fuata kutoka huko na sijui natakaje na mimi.
Hiyo sio inzi basi.
Ni inzi.
Hiyo spiritually, eh? Funga macho ya ndani. Hiyo ni monitoring spirit.
Spirit ni inzi.
Eh. Hiyo kuna mganga anakuona kwa nyungu ama kwa bahari. Na ni nini mbaya nini macho yako ni red, ni nini unakaa umechoka?
Ah, nilikuwa dunda jana usiku kutoka hapo kitu saa 5 mpaka saa 10. Hata nimerudi hiyo masaa 10.
Sikiza cha nikwambie.
Mm.
Saa 6 usiku ni masaa kuomba. Saa 8:30 tena lazima uombe, sawa? So saa 8:30 unaomba unakamata anga. Lakini sasa wewe shida inakupata kwa klabu umekamata haga.
So unafaa kudu?
So inafaa uombe. Saa 9 mganga akianza kupiga nyungu, anapata umefunikwa na damu ya yeye. Lakini sasa wewe masaa umefunikwa na shisha.
Yes.
Eh? Ulikata makali.
Nini? Si ndio?
Ulikata makali.
Mimi nakunywa makali.
Mimi nakwambia pombe pia si poa. Na niko sure sasa yuko na dem kejani, kata.
Si yako?
Sasa inafaa wache kunywa pombe.
Ehe.
Pombe iko na spirit inaitwa Algul.
Ali?
Algul.
Algul.
Algul is a body eating spirit.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Ndio maana ukiingia klabu
Mm.
wewe itakuwa na kubamba. Lakini vile ulikata akaanza kuwa msupa.
Hapo ni ukweli.
Si wewe, ni Algul.
Sana nafaa kudu. Nafaa kudu.
Nafaa uombe sana. Na utoe dhabihu.
Eh. Kuna mtu ameniita.
Ah, wewe bana, wewe kwani uko hakuna msee amekuita, hawataki msee.
Kuna mtu ananiita huku nyuma. Hujasikia? Eh. Kuna mtu ananiita wallahi.
Acha nikwambie kitu. Unaona spiritually. Eh?
Mm.
Ama acha tu.
Ah ah. Wewe niambie. Kuna mtu ananiita, mimi nimesikia. Mara mbili, wewe hujasikia aje?
Spiritually usiwahi itika kama hujaona mtu.
Eh. Mm.
Usiwahi.
Kwani inamaanishaje? Si inaweza kuwa ni mtu maybe ako tu mahali hapa ananiona.
Hawa ni sana sana, eh?
Mm. Mm.
Inakuanga ni wasio wako kwa bahari. Wanaitwa na kina Lucifer, na kina Mammon, na kina Baphomet.
Hakuna bahari.
Buda, mimi ndo nakwambia kina Incubus na Succubus. Shinda hapo. Si mimi nakwambia Buda wanakuita kwa bahari.
Hiyo ni sauti. Na sio ni sauti inakaa familia.
Hujasikia msee anaamka usiku. Anaenda kutembea kwa mabahari bahari hivi alafu anarudi.
Mm.
Siitike uone, itika tena ya mwisho uone. Wewe itika.
Kweli sitaitika basi.
Ukiitika unakuwa umeingia kwa hiyo agano, na umeingia kwa agano mbaya.
Sasa venye nimeitika hivyo inamaanisha aje?
Buda, ukifika mahali unaitika, eh?
Mm. Eh. Eh.
Inamaanisha umefungwa.
Kufungwa?
Eh, bana, wewe ni uliuza nduthi, umepewa notice, ulipoteza kazi. Hiyo kitu si kawaida.
Kwa hivyo sasa inafaa kudu. Nini sasa inaweza do?
Hiyo lazima nikupeleke kwa nabii.
Eh.
Nabii akuangalia na macho ya ndani. Ha?
Mm.
Alafu akutabirie mazuri. Umeona? Uko na kitu?
Sasa sina pesa.
Huwezi ona nabii mkono kavu. Huwezi. Itabidi mimi niende kesho juu nilikuwa nimeambiwa amenitabiria gari.
Mm.
So lazima nisikie roho anasema aje. Sasa yeye mpaka Thursday next week. Utafunguliwa tu, wewe usijali. Na uombe, uombe sana. Uombe sana. Mimi nani? Kuna dhabihu?